Shukuru na mimi namshukuru mke wangu Janet Magufuli. Pamoja na familia, na ninawaomba muendelee kumwombea mama yangu ambaye amekaa na kiharusi, hawezi akazungumza, hawezi akajigeuza, hawezi akala, anakula kutumia mpira kwa zaidi ya miaka 2 sasa karibu. Lakini haya yote ni mapenzi ya Mungu. Mheshimiwa Spika, nimekuja hapa kwa ajili ya kutimiza lengo lililoko la kikatiba na hasa la kuruhusu kuanza kwa mchakato wa uchaguzi wa rais, wa bunge, madiwani utakaofanyika mwezi Oktoba 2020. Nyote mnafahamu uchaguzi ni zoezi muhimu katika kukuza demokrasia katika nchi yoyote. Mbali na kuwapa wananchi fursa ya kuwachagua viongozi wanaowataka, inatoa pia nafasi kwa viongozi kujua endapo bado wanaaminiwa na wananchi. Na katika hilo natambua kuwa baadhi yenu hapa mmeshaonyesha nia ya kuwania tena, na wapo waliotangaza kutowania tena. Nawatakia maisha mema wale waliotangaza kustaafu, na ninawatakia kila la heri wale wanaowania tena. Ninaamini wengi wenu, hasa wale wenye kuvaa nguo za kijani, watarejea. Lakini kwa wale ambao hawatabahatika kurejea, tunawashukuru kwa mchango wao kwenye bunge hili. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Spika, bunge hili limefanya kazi kubwa sana na ni bunge la mfano. Haya mafanikio yote tunayoyazungumza kamwe yasingewezekana bila ya kuwa na bunge mahiri kama hili bunge la 11. Michango mikubwa iliyopatikana, maendeleo makubwa yaliyopatikana ni kwa sababu ya bunge hili. Kwangu mimi Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wako nimejifunza mengi kuhusu bunge hili. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa serikali kuhusu uchaguzi, tumejipanga kuhakikisha uchaguzi wa mwaka huu kama ulivyokuwa chaguzi zilizopita unakuwa huru na haki. Tutasimamia uhuru na haki wa vyama vyote. Na hii ndiyo demokrasia ya kweli. Kwa sababu hiyo, navisihi vyama vya siasa na wanasiasa kujiandaa vizuri kushiriki katika uchaguzi huu. Navihimiza pia vyama kutoa fursa ya kutosha kwa wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Aidha, nawasihi wagombea kuepuka matusi na vurugu. Nchi hii ni yetu. Nchi hii yetu ya Tanzania ni yetu sisi wote. Tujiepushe sana shetani wa matusi. Tumtangulize Mungu katika kampeni zetu. Matusi na kejeli hayajengi. Sisi sote ni wamoja. Hivyo tukabishane kwa hoja na kushindanisha ilani zetu. Lakini niseme kwa yoyote Atakayetaka kuleta vurugu namtahadharisha kwamba serikali ipo macho. Uchaguzi haumaanishi kuwa serikali imeenda kulala. Serikali itaendelea kuwepo kusimamia sheria na taratibu za nchi. Ndugu zangu, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, nimejitahidi kueleza kwa ufupi. Mengi mnayajua ninyi waheshimiwa wabunge, kwa sababu kama ni miradi yote mnaijua. Nilikuwa namsikiliza Silinde leo anazungumzia juu ya madaraja yake kule na vituo vyake vya afya. Nikamwona kumbe Silinde ameutambua ukweli. Lakini ninachotaka kusema, kila mbunge aliyepo hapa, awe wa chama tawala, wawe wa vyama vile vingine vya upinzani, kila mmoja wao alitimiza wajibu wake kwa ajili ya taifa hili. Tumelijenga taifa letu, tumeijenga Tanzania. Mafanikio yaliyopatikana ni kwa sababu kila mmoja, wakiwepo Watanzania tunaowaongoza, walitimiza wajibu wao. Tukaendelee kuisimamia Tanzania yetu. Mafanikio haya tumeyapata sisi wote. Mimi ni kiongozi wenu, lakini ninaamini mafanikio haya yamepatikana kwa sababu Watanzania wameyafanya yote. Ninarudia tena kumshukuru Mungu kwa kuendelea kuiweka nchi yetu kuwa tulivu, yenye amani na yenye maendeleo makubwa ambayo hayana mfano wake. Tukaendelee kuujenga uzalendo wetu ili kipindi hiki cha uchaguzi kikaishe salama, tukiwa bado tunaupeleka Utanzania wetu mbele. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, sasa natamka kuwa bunge hili linavunjwa rasmi na tarehe itatangazwa rasmi kwenye gazeti la serikali. Niwatakie mafanikio mema na nataka niwahakikishie zile t-shirt zenu zilianza kuingia saa 8 za usiku. Kwa kila mmoja kwa ajili ya haki na kuzingatia sheria za nchi yetu. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Jaji Mkuu, Mheshimiwa Jaji Zanzibar ndugu Makungu, wenye viti wa bunge hapa ambao mmefanya kazi nzuri, Waheshimiwa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Zanzibar, waheshimiwa viongozi wastaafu wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wa dini, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, na wote waliomo kwenye ukumbi huu na Watanzania wote wanaonisikiliza, kwa heshima kubwa nimefurahi sana kwa kupata nafasi hii. Nitaikumbuka katika maisha yangu.
Na kwa unyenyekevu mkubwa napenda niseme, ndugu zangu, ninawapenda sana. Na kwa hili basi nasema Mungu libariki Bunge la Tanzania. Mungu wabariki wabunge wote. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.